Bwana Upete, mambo kwema, habari za weekend?
Shwari, kwema. Alhamdulillah, hazijawa mbaya.
Weekend imeanza, mambo ni mengi, lakini soka ndio ambalo limechukua nafasi. Leo kuna mchezo Mzizima Derby, Azam FC dhidi ya Young Africans. Kwa upande wako unautazama kuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi nzuri, mechi ngumu ambayo matokeo yake ya jumla yataamuliwa zaidi na matekelezo mazuri kwenye idara ya midfield ndio ambayo itaamua. Yaani wale watakaotekeleza vyema mpango kazi wao kwenye eneo la midfield ndio watakaoamua mechi hii, kwa sababu timu zote base kubwa yao ipo kwenye eneo la midfield, strength yao. Wakati Azam FC akiwa na midfielders wazuri sana offensively wa kushambulia, kwa Young Africans pia na midfielders wazuri sana kuchezesha. Kwa hiyo entertainment football itakuwa ya kutosha, lakini pia Azam ana utajiri mkubwa wa watu wa pembeni, kitu ambacho kimekuwa kikimpa matokeo mara kadhaa. Na moreover Stephane Aziz Ki nafikiri anaenda kwenye mechi nyingine dhidi ya Azam, kashafunga karibu magoli 6 kama nakumbuka vyema. Haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini nafikiri utekelezaji wa ule mpango kazi wa eneo la midfield ndio ambao unakwenda kuamua zaidi mchezo wenyewe.
Kukosekana kwa Khalid Aucho huenda ikawa ni nafasi kwa Azam kuutawala mchezo na kuibuka na ushindi hii leo.
Azam alishawahi kutawala mchezo bila ya Khalid Aucho. Azam alishawahi kupoteza bila ya Khalid Aucho. Azam FC ni wao na mpango kazi wao. Nafikiri kwa Azam FC mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye mchezo huu kwangu ni Yahya Zaidi. Huyo ndio mchezaji ambaye kama akioperate kwenye ubora wake Azam FC ndio wataamua wana dominate mchezo ama wanashindwa kuidominate Young Africans. Yeah, nimemtaja Yahya Zaid kwa sababu ndiye mchezaji ambaye ni bwana mipango zaidi wa Azam FC. Anaamua speed ya timu, anaamua timu inaenda saa ngapi kwenye eneo la mwisho, na anaamua namna gani wenzio watakavyocheza kwenye hilo eneo la mwisho. Kwa hiyo I do believe Yahya Zaid akiwa kwenye ubora wake anaweza kachangia kitu.
Sawa, kuna vita mbili, vita ya ubingwa wa NBC ambapo Yanga wakiwa wanaongoza lakini Azam FC wakiwa katika nafasi ya tatu, lakini pia kuna vita nyingine ya ufungaji. Stephane Aziz anachuana na Feisal Salum katika ile vita ya ufungaji kule juu. Kwa upande wako unatazama kuwa ni mechi ya aina gani?
Nafikiri kwenye akili za wachezaji hao wawili watakuwa kwenye hiyo mood ya kufanya jambo, hasa kwa Feisal Salum Abdullah Feitoto. Hakuwahi kuifunga Yanga tangu yungali na JKT. Kacheza Young Africans, kaenda Azam, wamekutana mechi mbili, hajafanikiwa kufunga, hakufanikiwa kufunga. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza kawa nakitamani sana ni kuweza kufunga dhidi ya Young Africans kwa sababu amekuwa akifanya hivyo. Lakini kwa Aziz Ki, no doubt ndiye mchezaji ambaye anapokuwa kwenye ubora wake Young Africans wanaweza kudominate vyovyote wanavyojisikia. Pacome Zouzoua pia anaweza kawa na msaada mkubwa sana kwenye hilo, lakini ugumu wa Aziz Ki ni kwamba anatengeneza, anafunga, lakini pia ndiye mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi kwa matukio. Last game aliamua kwa matukio na kwa mchezo, kwa maana alifunga mabao matatu kama nakumbuka vyema.
Kwenye shule 3-2.
Yes, alifunga mabao yote matatu. Kwa hiyo aliamua kwa free kick, akaamua kwa magoli ya kawaida. Ni mchezaji hatari mno. Nafikiri kama Azam focus yao haitakuwa bora kwake, wanaweza wakajikuta tena wanaingia kwenye mtego wa kufungwa. Lakini kwenye mbio za ubingwa, Azam kama anashinda, anarudisha mbio za ubingwa za Simba na Yanga. Yeah, hayumo. Yes, lakini kama Azam anapoteza, amempa tiketi 80% ya Yanga kwa bingwa. Ni mechi ambayo ni decisive moment tunaweza kusema hivyo, lakini nafikiri decisive yake haimuhusu sana Azam. Azam yeye ndo anaamua mbio za ubingwa kwa Simba na Yanga ziendelee ama aendelee kuwa Yanga peke yake. Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo tunafahamu kwamba timu hizi kumekuwa kuna maneno mengi nje ya uwanja. Kwa mfano kama Azam hivi sasa kuna lile sakata la Prince Dube. Unadhani Dube ili hii issue ya Dube inaweza kawatoa Azam mchezoni na kupoteza mchezo wa leo?
Hapana, wameshacheza michezo mingi bila ya Dube. Wamecheza michezo mingi wakati sakata la Dube linaendelea na wamepata matokeo ya ushindi. Sioni kama linaweza kuathiri Azam FC. Changamoto labda ndani ya pitch kwamba wanakosa striker kabisa wa kusimama kwa sababu Dube hayupo, Mbombo anaumwa, nani Mbombo alishaondoka, nani yule Lukaku Lukaku yule, Alassane Diao anaumwa.
Navarro.
Navarro Franklin amekuwa in and out na yeye nafikiri anaumwa. Wanaweza kawa wanamkosa mtu ambaye ni target man wa kumpelekea mipira mingi ama wa kumlisha mipira mingi, lakini otherwise mechi inaweza kabaki kwa mtu mmoja mmoja zaidi kuiamua zaidi.
Sawa, pamoja na hivyo tuliona watu wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanaifuatilia Yanga katika mchezo uliopita ambao waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Leo hii utarajie labda Gamondi anaweza akabadilika kimbinu kutokana na kwamba wapinzani wake wanamsoma kwa ukaribu
Hakuna kitu cha kuficha duniani kwenye dunia ya teknolojia. Wewe onyesha uwezo wako, siku ikifika subiri kama utasuta au utasutwa. Hakuna maajabu ya kuficha, sijui mbinu, sijui utafanyaje utafanyaje. Dunia iko televised globally. So hakuna maajabu yoyote. Mtu anaweza kaenda katafuta tu mechi ya CR Belouizdad akaipata yote na akafanya homework yake vizuri tu. Kwa hiyo hakuna mastaajabu. Sitaraji mwalimu kama anaweza kawa anaifikiria mechi hiyo ya Mamelodi kwa wakati uliokuwa.
kwa wakati uliopo.
Yeah.
Baada ya hapa wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana wachezaji wanaungana na timu za taifa kwa ajili ya ile kalenda ya FIFA Series. Kwa upande wako unatazama labda kuelekea katika michezo ijayo kutakuwa na taswira gani kwa timu zetu za Tanzania?
Bado ni michezo migumu. Nafikiri last time tulizungumza mimi na wewe pia. Nilikwambia ni michezo migumu na I can assure you ni michezo migumu vile vile, ila itaathiriwa sana na kalenda ya FIFA, hasa kwenye level ile ya logistics na transportation za baadhi ya wachezaji kama kina Jigi, akina Aziz Ki na wenzao, inaweza ikawachelewesha kiasi na ikaathiri performance ya timu ya Young Africans. Lakini sijui Young Africans wamejipangaje kwenye logistics. Kama watakuwa wamejipanga vyema, inawezekana kabisa wakaweza kucheza kwa ubora ule ule.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki, wadau pamoja na wapenzi wa soka.
Wasiende na matokeo yao mfukoni.
Kila siku hiyo hiyo UPETE
Yes, wasiende na matokeo yao mfukoni, watakufa kwa pressure.
kwenye mechi ya leo.
Yes.
Kumekuwa kuna vita ya tunasema kama Sopu na Diarra. Imekuwa Sopu amekuwa akimfunga Diarra mara nyingi kama ambavyo Aziz Ki amekuwa akifunga Azam mara nyingi. Hizi bato wewe kwa upande wako zinatoa taswira gani?
Ni kismati cha mtu, ni uwezo wa mtu, ni uwezo wa yeye kujua anaenda kucheza na opponent gani. Kinachosalia ni wao wenyewe ndo watekelezaji zaidi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.